Bana, moja kati ya tukio ambalo limewashangaza watu wengi ni muda ambao Prince ambaye ni mpenzi wake Juma Jux alipokuwa anaingia ndani ya ukumbi, na baada ya muda mfupi Juma Jux aliweza kuonekana kwamba akiwa analia machozi ambayo ni ya furaha kwa namna ambavyo ilivyokuwa inaonekana. Ni namna ya kipekee sana. Juma Jux ni mara yake ya pili analia tena. Mara yake ya kwanza aliweza kulia ile siku ya harusi ya Kiislamu nikaa, na sasa hivi basi ni mara ya pili. Hii ishara ikiwa inamaanisha kwamba Juma Jux amempenda sana mwanamke huyu. Sijui kwa nini kwake Juma Jux imetokea hivi, kwa sababu watu wengi wa kiume sometimes kuonyesha machozi mbele za watu huaga ni ngumu, ila Juma hii inakuja kama vile surprise kwetu sisi wanaume. Tunaona kama vile Juma kwake machozi yapo karibu sana, tofauti kabisa na watu wengine. Lakini Prince kwake anaona kabisa hili jambo ni jambo ambalo ni la kushangaza, ni jambo ambalo linawashtua watu wengi, lakini kwake Juma Jux yeye ni furaha siku hadi siku. Kiukweli ndio maana hata tunaona kama vile harusi imeamua kufanyika haraka haraka sana, sababu ni miezi 8 tu tangu wawili hao waweze kuonekana pamoja, na baada ya muda mfupi mambo yakaanza kung'aa katika mitandao ya kijamii kama tunavyoona. Harusi zimeambatana hapa kwa hapa, gharama tunazoziona ni nyingi sana. Bana, hili tukio hili limezidi basi kuonyesha watu wengi kwamba kila jambo linawezekana kwa muda wake ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amepanga. Ila kwake Juma Jux hii ni furaha nyingine mpaka machozi yanamtoka. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.
Did we get here? How did we get here? I'm sure, Priscilla, that when you took that trip to Tanzania a few years ago, you had no idea that it was going to mark a turning point in your life. Therefore, those who God has joined together, let no man put asunder. In the name of Jesus Christ. Amen. As much as Juma and Priscilla have consented to be joined in holy matrimony, and they have confessed this before God and this congregation, and they have pledged their truth to each other by the giving and receiving of the Bible, which is the word of God. I therefore pronounce you husband and wife. If you are not shouting, you are jealous. Come on. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. I said, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. One more time, in the name of the Father, and of the Son, Jesus Christ, and of the Holy Spirit. And the people said, and the people shouted, and the people screamed. Come on, let's put our hands together for our Lord and Savior, Jesus Christ. May God the Father, the Son.
Excellent is your name. Excellent. Lord, you are so good, Lord. Excellent is your name,
Their Excellencies, Mr. and Mrs.
Juma and Kabala of Tanzania and Nigeria and Africa. They are on their way to the White House to kick out Donald Trump. This man looks like Barack Obama. Amen. I want you to give them another round of applause. Amen and amen. And
This is God design.